Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo nimewaletea pete za jini, pete za majini. Hizi pete ambazo unaziona hapa, ambazo pia nyingine nilipiga makala huko nyuma, ni pete za majini. Na pia nimewaletea faida pia ya kioo. Kioo kina faida gani kwako na pete ina faida gani kwako? Cha kwanza, pete ina faida zifuatazo: ina nguvu, ina karama, ina mvuto, kwa sababu pete zinatawaliwa na majini. Pete zinatawaliwa na majini. Lakini pia faida ya kioo. Faida ya kioo ni hii. Mfano, una mgeni wako, lakini mgeni yule humwelewi. Utapokuwa umempitisha kwenye kioo, utamuelewa ni mgeni wa aina gani, kwa sababu huwa kioo hakifichi siri. Namuona mwanadada huyu ni mrembo mzuri, lakini kwenye kioo anaonekana ni kiumbe kingine ambacho ni jini na ni mzee. Kwa hiyo kioo kina faida ya kutambua kitu ambacho kipo kwenye giza, kwenye nguvu za giza. Kioo ni rahisi sana kutambua. Lakini pia pete ina faida kubwa kwa sababu inatawaliwa na ufalme wa kijini. Inaweza kukusaidia katika majambo yako ikiwa biashara na kadhalika. Pete zinakuwa zimesimama kwenye mvuto, na pia pete zimesimama kwenye hisia kali, utambuzi wa kufahamu hichi, na pia kioo kimesimama kwenye faida kubwa. Hata kama kuna tatizo kwako ama mchawi kaingia, wewe umuone kwenye macho ya kawaida, lakini tumia kioo, maana kioo ni kama jicho la tatu. Kioo ni kama jicho la tatu. Tumia kioo, rahisi sana kujua kama kuna tatizo ndani kwako. Ukiona uelewi, mwili unasisimuka, nafsi inahisi kitu, basi tumia kioo, unaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo ndani kwako. Tumia vitu hivi ambavyo vina faida. Lakini pia katika kioo pia kina faida pia nyingine. Ukiangalia muda mrefu kioo kuna kitu utakitambua, lakini hapa siwezi kuzungumzia sana zaidi ya kwamba ukihitaji pete, kutana nami Sharifu Ramadhani. Mahala popote pete itakufikia, huwa tunasafirisha, lakini vizuri kama utaweza kuja ofisini itakuwa imependeza zaidi. Lakini pia ukihitaji utengenezewe na usafirishiwe pia utasafirishiwa. Lakini achia mbali ya hapo, pia tunahusika katika mambo ya tiba maalumu. Tunatibu matatizo makubwa sugu yaliyoshindikana. Hapo kwa Sharifu Ramadhani unahitajika kama una shida hizo. Tunatibu matatizo sugu, haijalishi ni yapi, lakini huondoa yale ya hospitali. Tunaongelea maradhi ambayo yanasababishwa na nguvu za giza. Hayo maradhi makubwa huwa tunayatibu. Karibu sana kwa Sharifu Ramadhani, karibu sana uweze kupata tiba na pia uweze kupata pete za kimajini na upete pete pia za kimizimu, ili uweze kuweka mambo yako sawa. Dunia ina mambo mengi na dunia ina upana, kwa hiyo mapema sana weka mambo yako vizuri. Usijifanye unajua sana, dunia hii ina mambo mengi mno. Usisahau kusubscribe.